Muonekano wake jinsi alivyovaa, alivaa alishona si gauni ya kitenge ile na koti lake la unesi, mimi nikajua nesi, kumbe sio hata nesi wala nini.
Ni simulizi iliyoibua maswali na hisia kwa Watanzania wengi. Mtoto mwenye siku 42 kudaiwa kuibiwa ndani ya hospitali ya Nguvu Kazi Chanika baada ya mama yake kumkabidhi mtu aliyedhani ni muuguzi alipokuwa anaingia msalani. Aliporudi, mtoto pamoja na mtu huyo walikuwa wametoweka. Uongozi wa hospitali ulieleza kuwa mtu huyo si muuguzi wa hospitali hiyo na hawamtambui, huku jeshi la polisi likianza uchunguzi wa tukio hilo. Lakini ilikuwaje hadi tukio hili likatokea? Timu ya Ayo TV imezungumza ana kwa ana na mama na baba wa mtoto huyu ambao wameeleza kwa kina dakika za mwisho kabla ya mtoto wao kupotea, walichokiona, wanavyoendelea kupitia kipindi hiki kigumu. Karibu uisikilize simulizi hii.
Naitwa Sharifa Kasim.
Sharifu, unaweza ukatuelezea tukio la mtoto wako kupotea lilikuwaje na ukaambia tu mtoto wako anaitwa nani?
Mtoto wangu anaitwa Maila. Siku hiyo tarehe 6 tulienda kliniki kwa ajili ya chanjo na kupima uzito. Tukafanya vitu vyote. Katokea mishale ya saa 6 hivi, mtoto wangu amejisaidia, akatoka pembeni kwenda kumbadili, ndo akaja mdada akawa ananiongelesha. Sasa nikajisikia kwenda msalani, ndio hivyo nikamwomba kwamba nishikie mara moja. Akakubali, akanielekeza choo. Pamoja nilikuwa napajua chooni, lakini akaniambia nenda pale fanya haraka. Nikaingia choo cha wavulana tu chapu nikarudi, lakini sikufanikiwa kumkuta yule mdada na mtoto wangu, nikakuta mkoba tu basi.
Na yeye alikuwa muonekano wake ukoje?
Muonekano wake jinsi alivyovaa, alivaa alishona si gauni ya kitenge ile na koti lake la unesi, mimi nikajua nesi, kumbe sio hata nesi wala nini.
Alikuwa amevalia sare za hospitali.
Ila ndani alikuwa amevaa gauni hilo la kitenge, yani kama ameshona kitenge cha fupi.
Na katika maongezi yako ulimuona labda ameshika kitu chochote ambacho labda kinahusiana na shughuli za hospitali?
Mimi nimeona hilo koti tu.
Na kwenye maongezi yenu labda alikuwa anakuambia nini wakati amekukuta pale?
Alikuwa tu ananiambia mtoto amejisaidia, yeye namuitikia basi. Ndio hivyo.
Na mtoto wako alikuwa na umri wa miaka mingapi au miezi mingapi?
Hizo siku 42.
Na ni mtoto wako wangapi?
Wa pili.
Wa pili. Okay, na baada ya wewe kutoka kukuta dada huyo ameondoka na mtoto wako, ni nini kilifuata baada ya hapo?
Nikaanza kumtafuta, nikawa tena nawauliza hadi walinzi pale. Ndio hivyo. Na wao wakaanza tena kutafuta, hadi madaktari wengine wakaanza kutafuta, lakini tufanikiwa kumpata.
Ulibahatika kuwaona manesi wengine labda ulitoa ukague kama kati ya hao watu ambao wapo na yeye labda ni mmoja wapo?
Hapana.
Kwa kuweza kukagua manesi wote wa pale. Na baada ya hapo jitihada gani ziliendelea?
Ndio hivyo, ndio maana pale pale wakaniambia niende si jamii, si pale pale kuna, kwa hiyo nenda. Ndio hivyo, akaja polisi basi.
Na mpaka leo mmeambiwa nini au nini kinaendelea?
Wao wanasema kwamba wanafuatilia.
Hakuna mtu yoyote aliweza labda kuwapigia simu, labda kudai chochote au kusema chochote? Nje na waandishi, labda watu wengine kuwapa pole.
Kudai kitu kama kipi?
Labda mtu amemchukua, labda anawatishia, labda nipeni hela au nifanyeni hivi au hivi. Hamna kitu kama hicho ambacho kimeweza kutokea?
Hapana.
Kwa hiyo mpaka sasa hivi mnasubiria tu taarifa kutoka jeshi la polisi.
Ndio.
Na mlivyoenda hospitalini wakati mtoto anashughulika, alikuwa hana tatizo lingine lolote?
Hapana.
Na wakati wamemchukua mtoto, tunajua mtoto anakuwa labda na kadi ya clinic na vitu. Je, dokumenti zake zilikuwepo? Mlizikuta?
Eh, zilikuwa kwenye pochi yangu.
Alichukuliwa ni mtoto peke yake.
Eh.
Na walinzi mlipowauliza kuna lolote waliongea kuhusiana labda ametoka au nini, au walinzi wenyewe walisemaje?
Yaani kiufupi walinzi wa pale walikuwa wazembe kwa siku ile.
Kwa nini unasema walikuwa wazembe?
Alaiti angesimamia kwamba mtu anatoka hivi akionyesha kadi, hata asingeweza kutoka na mtoto.
Na unahisi mtu ambaye anaweza kawa alimchukua mtoto wako ni mtu ambaye anatoka mbali au ni mtu ambaye yuko maeneo yale yale ya pale au anakujua?
Hapana, siwezi nikasema hivyo.
Na labda wewe zilivyokuja taarifa za kwamba mtoto wako amepotea hospitalini katika mazingira ambayo mama ameshatuelezea katika sehemu ya kwanza ambayo tumemhoji, ni hatua zipi mlizichukua kuanzia hapo?
Hatua tulizozichukua ni zile za kwenda kuripoti kituo cha polisi. Tulienda polisi na askari wakaja kwa ajili ya kufungua kesi. Nafikiri ndo wakaja wale askari kwa ajili ya upelelezi. Kuna dokta pale akasema kwamba kuna vijana wake ameshaweka pale kwa ajili ya kukusanya taarifa kamili kwa ajili ya chumba kile cha CCTV kamera, maana upande wa kule hamna CCTV kamera. Kwa upande huko anakusanya taarifa zake ataziwakilisha polisi. Siku inayofuata ndio taarifa ikakamilika jioni, na maana ilikuwa siku kama ya Jumatano hivi. Na taarifa ikakamilika jioni, nafikiri ndo akawasilisha kituo cha polisi.
Na nyewe mkubahatika kuonesha hizo za CCTV kamera kwamba bana mhusika wa hili tukio ni huyu?
Kuna masuala mengine kama hayo siwezi kuyazungumzia sana, ila masuala ya polisi aliyobaki yote msemaji polisi.